Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Myra, Pama Myra, mambo vipi?
Kama kawa ndugu zangu.
Are you good?
Very good, very fine.
Umependeza.
Nashukuru sana, ni lazima hiyo.
Ni lazima.
Yaani hiyo ni muhimu kwa mwanamke yote mjini.
We.
Lazima upendeze, mengine utajua huko.
Mengine utajua kwa.
Wewe riziki iko mguuni.
Okay, sawa. Bwana, tuanze kwanza. Mwezi huu wa 12 tumeona congratulations zimekuwa nyingi sana. Tumeona Juma kaposti, Mama Myra kavaa joho. Mama Myra, ulikuwa unasoma?
Kwani nyie mjui mimi nasomaga?
Ah, Mama Myra tulikuwa hatujui.
Nimehitimu. Mbona mimi wanachuo wenzangu wengi nakutana nao Elements, nakutana nao Kidimbwi, I meet them at Maison and everywhere.
We. Okay. Mama Myra alikuwa anasomea nini?
Kula bata na kuishi na watu.
Kwa umehitimu?
Nimehitimu matatizo, nimehitimu na degree ya kutokukaa vibaya, na masters ya kuishi na watu, na PhD ya kukwazwa na kuwakwaza back.
Okay. Okay.
That is experience. Na nahisi nahitaji jio. Kwa lazima ni we, maisha ni elimu tosha, ni shule.
Okay. Kwa zile comments za mashabiki zako ambao wanasema asome nini wewe bwana, huyu amesomea tu kuchamba watu, zina ukweli ndani yake.
Wako sawa. Sasa unataka kuwajibu nini? Wako sawa na wakasomea kuchamba watu kama rahisi.
Okay.
Kuna watu ukiwachamba wanalia, wanajaza beseni. Hivi unajua hiyo ni shule? Mimi hapa ndo mwalimu wao na kiranja mkuu.
Sawa. Gigi, mimi natamani kujua kitu kimoja. Nakumbuka juzi umeposti kwenye Insta story yako ukiwa unazungumzia wamama, watu wazima ambao unakutana nao kwenye sehemu za starehe.
Ndio watu wazima ovyo.
Ni nani ambao umekutana naye kafikia hatua ukaamua kumsema?
Hata hawajulikani wewe naye, unafikiri wana majina wote. Unakuta tu mtu mjui, lakini yani ukimwangalia unaona kabisa yule ni mzee. Yaani umri wa mamangu. Lakini vivazi alivyovaa kama GIGY Money, anavyo act na yeye, anawakonyeza watoto wadogo. Unakuta mtu ana matongo tongo akikonyeza vina binya, vina minya. Sasa kama usitulie nyumbani ukalia familia. Unajua watu hawajui, tuthamini wadudu na wanyama. Ukijiona umri umeenda, weka tu nyumbani. You know, you just come as to kumaliza breath, unamaliza pumzi. Club watu wanahitajika peace kali, watoto wadogo, wasichana kama sisi.
Kama Gigi.
Watu kujifananisha mimi na huyo mama namuongelea. Umemuona makunyanzi?
Muona shoga yangu.
Ukipuliza poda inapukutika pu.
We.
Uf. So like kuna umri wa kula bata, kuna umri wa kumuomba kurudi kwa Mungu. Kuna umri ukijiona hutaki kuzeeka na una hela basi. Maana uzee ni upo, ni wimbo wa Mungu. Kama hutaki kuzeeka bishana na Mungu, na hiyo ni hela sasa. Surgery, mambo kuongeza kunyosha ngozi, Zari unakuwa Zarina fulani, watoto wakubwa, ila ukitembea sasa boyfriend wako kumbe mwanae.
Sawa, speaking of that, ukimaanisha kuna wasanii wengi ambao wameshakuwa wazee ila surgery ndio zinafanya wanaonekana watoto.
Ni vizuri kama wamefanya hivyo hapo unahisi wewe pia. Ni vizuri sana kwa sababu mimi sijui. Na wapongeza sana. Kwa sababu nisikwambie ukweli au nisikwambie uongo. Ku keep up na sanaa, ku keep up na fame. Inabidi pia mashabiki nyinyi hapo nyinyi mtu thamini, mtu support, mtu heshimu sana. Umaarufu ni kazi, kuvaa nywele mpya. Sijui nikitokea watu watanionaje. Kuna mtu atoka kitenge chake na kilemba, bibi ana habari, Mwajuma utamwambia nini, Mwantumu utamwambia aogi. Ila mimi nikinuka hata kwa hata kama nimeoga bro, ni stress kwa Instagram, you know. So you need to respect the OGs. Watu heshimu tu.
Okay, sawa.
GIGY Money, unauzungumziaje uzinduzi wa album ya Jux na pia ukaribu wako na Jux?
Na uzungumzaje na ndo unaingia wewe naye.
Ukaribu wako na
Tukitoka tufanye tena interview. Ukaribu wangu ni pambe, nampigia muda wote na utaka kuliko mpenzi wake.
We.
Yeah, friend with benefits. Jux is OG, is a man, is sweet.
Sawa, mama, mimi nilitegemea leo kumuona Cray umekuja naye.
Nimekuja naye ndo kanishusha kaenda.
Ah.
Yaani sikize niwaambie, msikalili maisha.
Okay.
Maisha yanaenda 23, huu mwezi wa mwisho. Life inaenda kubadilika zaidi. Yaani Gigi ni mpya na vingi vinakuja. Tegemea yajayo. Mama Mike Zemzo Belesi na ndondokea naogopa. Utanipa rage.
Pole, pole, pole.
Maana midomo mingine haipigi mswaki Mike zenu. Okay.
Pole. Shushani mic chini jamani. Mama akashasema mic zetu midomo wengine tunao waoji.
Nipigieni haraka niondoke pia.
Ah, piga mswaki. Sawa, Mama Myra, mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Inakuchukua muda gani kuanza kuzungumzia watu? Ni kwamba ukishakutana na mtu
Sekunde. Hi? Mimi hata ukitaka nguchambe sekunde. Yaani sikufikiri.
ukishakutana naye au
No, I'm a mindset. My mindset is fast. And me, I can read people. They can read me because I mean I act like crazy, but I'm very smart person. You need to know that.
Naweza kudili na dunia. Unamjua Mane wewe? So umesikia? Yaani naweza kudili na mtu aliongea, kudili na wewe, kudili na kila mtu. At the same time. Kudili na mtoto, kudili na mabwana, kudili na mababa zenu, kudili na kila mtu na mama zetu pia. So it's like it's creativity, it's Mungu. Kuna wasanii walioaswa na kuna Mungu aliowachagua, ndo sisi. Tuimbe, tusiimbe, tujambe, si tupo tu, tutaishi na mtaendelea kutuona mpaka tufe. Yeah.
Sasa hivi unatembea na mabouncer, sasa hivi naona bouncer yuko pembeni pale.
Na muda uniruhusu kuwepo. Yaani hapo kimruhusu anakutia ngumi, nimwambie.
Bwana GIGY Money sasa hivi anavimba na mabouncer sasa hivi ana hela sana.
Nimwambie ngonyeshe kama wewe ni bodyguard. Zako zenyewe zimekuchangia. Uone nguo zako zilivyokupiga zinakusomea. Eti nitakuchangia. Akikunyanyua bega wewe una maisha. Kesho Muhimbili.
Sawa. Gigi, mimi natamani kufahamu kitu hichi hapa. Tumeona kuna posti ya mzazi mwenzio ameongeza mke wa pili.
Wow.
Ehe, neno lako hapa kati. Maisha yamekuwa mazuri.
Naona wangu nahusika vipi?
Unampa hata pongezi Gigi ya kuongeza mke wa pili.
Ya nini sasa? Hapana, nitampongeza kitu maila huduma hizo za kwake.
Unataka kutuambia mpaka sasa hivi hakuna huduma yoyote anaitoa?
Yaani sasa usiingie kwenye maisha yangu. Mimi I'm okay, sijai kuomba child support. Wanawake tuloweza. Kuna watoto wa mjini afu kuna sisi wenye mji. Sio umeelewa, wao wanaokuja ndio watoto wa mjini umekuja. Sisi wenye mji hatuna habari za kuomba child support tena. Anasapotiwa na wanaume walioweza.
Okay.
He, unamjua matajiri na waishi na mimi. Kina Johnny wote wale. Navaa tu mawigi na maana mwanangu anaishi maisha magumu. Hata wewe utanipiga makofi. No, my daughter, she's very okay. Hahitaji daddy, hanaye daddy. Ila kuhusu child support, she don't want to. I support her so much, I beg. Na amehitimu juzi hizo kama mimi maila kana kavaa jondo, maana mimi nilitafuta. Kanizidi. Yeah, so waoane.
Kwa Maira kavaa joo naenda ukatafuta joo.
Jibu lako ni kwamba waoane na nampongeza sana na wanawake wote ni heri hiyo. Si mke wa pili wao? Heri, ila mimi siolewi.
Uone.
Hivyo.
Ah, Mama Maira bwana.
Mimi Kristo ndo yangu kanisani afu ni milele. Milele, I can't do milele thing right now. Milele thing should wait for me. I have to enjoy my life and my wigs for me. Kusuka nywele tano kumpikia mtu uji and malaria yake yao yangu nehi jaogi. Let's enjoy, I'm too young for marriage, yo.
Sawa, Mama Maira, mimi natamani utoe maoni yako kwenye hili hapa. Kuna watu walimwattack sana Hamisa kuhusiana walikuwa wanamzungumzia kuhusiana na mtoto baba na nini.
Kuhusu kabla hujaniuliza swali sitaki kujua. Mimi ni chawa Hamisa.
Hapana.
Mimi ni umeniona mimi ushaniona Hamisa ni vipi?
Maoni yako.
Mimi ni shoga yangu tu kama wasanii wengine.
Yaani wewe upo.
Maisha ya mtu babu.
Yaani kwa sababu ya wewe mwenyewe unalea mtoto peke yako.
Sijui siri ya mama. Mama ndo anamjua baba. Mimi mwenyewe mwanangu ana baba sita. Na wote wanatuma huduma na uambii kitu. So you don't have question, bye.
Haya bwana GIGY Money, kwa heri bwana. Huyo ni GIGY Money bwana, amegusia mambo kadha wa kadha kuhusu Hamisa Mobetto kwamba yule mtoto wa Hamisa sio mtoto wa Diamond Platnumz bali ni mtoto wa Billnass Bill Nenga. Ni kitu ambacho kinazidi trend kweli kwenye mitandao ya kijamii, wengi mmeona. Sasa GIGY Money amezungumza kwamba yeye GIGY Money mtoto wake ana baba sita. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa hizo ni comedy kidogo za GIGY Money. Kwa hiyo mtazamaji, una nafasi kubwa ambayo unaweza kudondosha comment hapo chini. Unazungumziaje vitu vingi ambavyo GIGY Money amevizungumza hapa, japo GIGY Money ni mtu ambaye amekaa kama comedy hivi. Kope zilikuwa zimewaka kweli kweli pale, lakini pia GIGY Money nywele zake kama za milioni 10. Kwa hiyo maoni yako hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTVTanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.